Ndugu Waislamu, kwa niaba ya imam na khatibu mteule wa msikiti huu Masjid al-Huda Al-Ustadh Abul Hasan hafidhahullahu ta'ala, ameniambia nitangaze kwamba wiki ijayo insha Allah atakuwa na mafundisho ya Qur'an. Ataanza haraka haraka mafundisho ya Qur'ani kwa wale ambao hawajui kabisa, wataanza Alqaida Nuraniya, na wale ambao wanajua watasahihisha qiraa chao. Waislamu wote, lakini hasa maratibu wa msikiti huu. Hatuna maana kwamba hamjui kusoma, la, lakini kusoma ni jambo la ibada katika Uislamu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wengi walisilimu ni watu wazima, wakasoma Uislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakaujua vizuri. Kwa hiyo elimu haina mwisho. Waswahili wanasema elimu haina mwisho. Kama pia unajua kusoma Qur'ani, lakini kuna tashihul qiraa, kusahihisha qiraa chako, unasoma sawa. Sasa kuna wengine kwa bahati mbaya hawakupata kusoma katika utoto, hawakupata kusoma Qur'ani katika utoto wao, na kusoma Qur'ani kuna thawabu nyingi, ndugu zangu Waislamu. Kama mtu hajui kusoma Qur'ani anakosa thawabu nyingi. Mtume swalla sallam katika hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul qala sallallahu sallam man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana, anayesoma herufi moja tu katika kitabu cha Allah anaandikiwa jema moja. Wal asharatu bi'ashri wal hasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja linalipwa mara 10. Ukifanya jema moja unalipwa thawabu 10. Mtume anaendelea kusema, anasema la aqulu alif lam mim harf, sisemi alif lam mim ni herufi moja, la, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alifu ni herufi nyingine, lamu ni herufi nyingine, mimu ni herufi. Idhan alif lam mim thawabu 30. Kwa kama mtu hajui kusoma Qur'ani anakosa thawabu nyingi. Kwa tunatakiwa tuhudhurie katika mafunzo ya Qur'ani, tunatakiwa tuhudhurie hususan maratib na Waislamu wote kwa jumla. Katika upande wa hadithi, maulama wa hadithi walikuwa na sampuli ya hadithi wanaita riwayatul akabir anil asaghir, riwaya wakubwa wanapokea kwa wadogo. Mtu umri wake mkubwa ni mtu mzima, anapokea hadithi kwa mtoto mdogo, riwayatul akabir anil asaghir. Kwa hiyo ustadhi hapa, imam, msimuone ni mdogo. Elimu haina ukubwa na udogo. Kama hujui jambo, unatakiwa uchukue elimu hata kwa mtoto, kwa sababu anajua. Riwayatul akabir anil asaghir. Alimamu Zuhri min at-tabi'in, Alimamu Zuhri min at-tabi'in alikuwa akipokea hadithi kwa Alimamu Malik ibn Anas rahimahullah. Kwa hiyo riwayatul akabir anil asaghir ipo. Kwa hiyo si dharau wala si kujidharau na kujishusha kwamba unachukua ilmu kwa mtoto. Hapana, ni dini. Kusoma Qur'ani ni dini. Kwa ndugu zangu Waislamu, kutakuwa na durusi nyingi mbali na Qur'ani peke yake kila alfajiri, lakini kutakuwa na durusi nyingi baina al-ishaaini, maghrib na isha. Inshallah tutazipangilia darasa hizo, sisi wengine itakuwa ni wasaidizi tu wa hadha al-imamu mteule. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.